Habari za jioni, hamjambo. Tunamshukuru Mungu tena katika fursa hii aliyotujalia ndani ya mfululizo wa mada hizi, hatima ya dunia. Hii ni mada ambayo watu wengi katika dunia hii wanataka kujua. Wanataka kujua kama dunia ina hatima yake na nani anaweza kuambia ukweli wa jambo hili, kuna hatima ya dunia. Na hivyo hii ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo katika somo linalosema alfabeti za hatima ya dunia. Mungu amechagua, amejifunua kwako na kwangu tunapopata nafasi hii kuangalia neno lake, ya kwamba ndiye peke yake anayefahamu. Na niwakaribisheni tunapoingia sehemu ya pili ya somo hili, alfabeti za hatima ya dunia. Tuombe. Mungu wetu, asante tena jioni ya leo kutukarimu kuketi na kusikiliza unapofunua siri, fumbo na yote yaliyo gizani kwa ajili ya watoto wako wakazi wa sayari ya dunia, ili kujua hatima yake na namna ya kujiandaa wakati inapohitimishwa. Tufundishe tena mapenzi yako na utubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amina. Sehemu ya pili ya somo hili, alfabeti za hatima ya dunia, inaenda kutupatia majibu ya maswali makubwa mawili. Nani analeta hatima ya dunia? Hiyo ni swali la kwanza muhimu kabisa. Nani analeta hatima ya dunia? Ni vizuri kufahamu ukweli huo. Swali la pili ambalo somo la jioni ya leo linaenda kujibiwa na neno la Bwana. Kwa nini? Kwa nini hatima ya dunia? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hizi ni hoja mbili muhimu sana. Kwanza, nani analeta hatima ya dunia? Nani anaifikisha dunia mwisho? Na jambo la pili, kwa nini hii dunia ifikie mwisho? Maana tusipojua sababu ni nini, tutapata hoja nyingine itakayotuletea utata. Na ndio maana lazima tufahamu juu ya ukweli wa jambo hilo. Somo lililopita ama sehemu ya kwanza ya alfabeti za hatima ya dunia ilikuwa ni kutupatia tu kujibu swali moja: nani anajua hatima ya dunia? Ilikuwa ni hiyo tu. Nani anajua? Alibaki kuwa Mungu na Mungu peke yake. Leo nani analeta hatima ya dunia na kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo jioni ya leo usiondoke hujapata majibu ya maswali hayo, na Mungu wetu atanena na sisi tuweze kufahamu nani analeta hatima ya dunia. Ni vizuri kwanza tufahamu katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unasikia vizuri habari hiyo? Nani aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Mungu. Sasa mimi huwezi ukaniambia anayeumba ni Mungu, alafu mtu mwingine, kiumbe kingine ndiye kilete hatima. Hakuna. Ni yule aliyeumba mbingu na nchi ndiye atakayeleta hatima. Nisikize vizuri sasa. Aliye na uwezo wa kuiumba mbingu na nchi Ndiye anayeweza kuiondoa. Ni tofauti na vitu vinavyotengenezwa na wanadamu, vinaweza vikasambaratishwa na mtu yeyote, sio lazima aliyetengeneza ndio avisambaratishe. Kama ni TV inaweza ikasambaratishwa na mnunuaji aliyenunua kuitumia. Kama ni baskeli akaikongoroa na akaisambaratisha ikafikia hatima mtumiaji. Yaani mtumiaji katika dunia hii anaweza kusambaratisha ama kuleta hatima ya kitu ambacho hakukitengeneza yeye. Na wakati fulani tunaweza tukafikiri ya kwamba hata kwenye dunia hii eti ambaye hakuitengeneza eti anaweza kuleta hatima. Utakuwa ni udanganyifu, kwa sababu hawezi tengeneza Mungu halafu mwanadamu ailete hatima. Ni yule tu anayeitengeneza ndiye anayeweza kuondoa, anayeweza kuifikisha mwisho. Watu sikiliza Biblia inavyotueleza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Alafu kwenye Marko 13, soma tena Marko 13 mstari wa 31, Yesu alizungumza juu ya kuondoka kwa mbingu na nchi. Usisahau Mungu aliumba mbingu na nchi. Alafu pia Yesu anasema mbingu na nchi nazo zitaondolewa. Soma Marko 13 mstari wa 33, 31.
Anasema mbingu na nchi zitapita,
Ndio. Mbingu na nchi zitapita,
lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
ila maneno ya Yesu hayatapita kamwe. Biblia inayo mafungu mengi yanayoelezea kupita kwa mbingu na nchi. Anazungumzia kwa ufupi tu, dunia itapita. Ukisikia dunia, dunia, Wanaswahili wanasema hata wale nao walipita, nao walikuwepo nao wakapita, maana yake hawapo. Sasa ni mwanadamu gani anaweza kupangua? Huenda apangue nchi, sasa apangue na mbingu. Alafu niambie eti mwanadamu atapangua kwa kutumia nini? Nuclear bomb. Mbingu na nchi zitafanya nini? Zitapita. Kwa nini anasema hivyo? Nenda Zaburi 103 na mstari wa 19 ili ujue nani uweze ukaotowesha kitu ambacho ni mali ya kwake. Lazima yeye aliyekiweka ndiye anaweza kukitoa. Zaburi 103 na mstari wa 19.
Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni,
Anasema ameweka kiti chake cha enzi mbinguni,
na ufalme wake unavitawala vitu vyote,
na ufalme wake unatawala vitu vingapi?
Vyote.
Nini anachokieleza pale? Anaeleza mamlaka na uwezo, supreme authority and power. Yaani yeye kiti chake cha enzi kiko juu mbinguni, halafu anatawala vitu vyote vilivyoko hapo. Halafu niambie eti unataka kuondoa vilivyoko duniani? Maana yake unachosema ni kwamba mwanadamu ana uwezo wa kumpindua Mungu. Ameshindwa kupindua kifo, hajampindue Mungu. Wengine mwanadamu ameshindwa kupindua kifo. Kifo kinatupindua kila kunapokucha, eti leo hajampindue Mungu. Ndio maana anasema ni yeye kiti chake cha enzi kiko juu mbinguni anapokuwa ameketi, lakini anatawala tawala zote za dunia. Na kwa nini anatawala? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 19, hebu soma mstari ule wa 5 na mstari wa 6. Kuna lugha moja alizungumza katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 19, hebu soma mstari wa 5.
Anasema sasa basi,
Anasema sasa basi,
sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli,
mtaitii sauti yangu kweli kweli, huyo ni Mungu anazungumza,
na kulishika agano langu,
na tukashika agano lake,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote,
mtakuwa ni tunu kuliko mataifa yote.
maana dunia yote pia ni mali yangu.
Dunia ngapi?
Yote.
Yote ni mali ya nani? Dunia yote ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana.
Bwana.
Ndio maana nikaeleza ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza akampindua Mungu, kwa sababu dunia yote ni mali ya nani? Dunia yote ni mali ya Mungu. Ndicho anachokieleza. Kwa hivyo Ikiwa anaweza, dunia yote ni mali yake, halafu yeye mwenyewe ndiye anayeeleza ya kwamba anatawala vyote vilivyoko chini. Na mnakumbuka wakati tunazungumza ile Danieli sura ya 2, anasema yeye ndio anamilikisha, yeye ndiye anaondoa, anaweka na anatoa katika tawala za dunia hii. Na katika kitabu kile cha Warumi sura ya 13, Warumi sura ya 13, alafu usome mstari ule wa kwanza. Mungu anadai hii dunia ni mali yake na anatawala duniani, ingawa kiti chake cha enzi kiko juu mbinguni. Hii ni kuonyesha tu ya kwamba hakuna anaweza kuingia kwenye ikulu ya mbinguni akampindua Mungu, kwa sababu kiti chake cha utawala kiko juu, lakini anatawala duniani. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Kila mtu anaitwa aitii mamlaka iliyo kuu.
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na hii iliyopo imeamuliwa na nani?
Na Mungu.
Niliwaambia katika kipindi kilichopita ya kwamba hakuna utawala wowote duniani ambao umejiweka kwa akili yake, kwa kampeni zake, kwa chochote. Haijawahi tokea dharura kwa Bwana. Yaani yeye ndiye anayeweka. Hata kama wanaokalia viti hivyo vya enzi katika tawala za dunia hawajui, ukweli ni huu, wanawekwa na nani?
Na Mungu.
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hiyo iliyopo imeamuliwa na nani? Imeamuliwa na Mungu. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Kwa hiyo hata mamlaka ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijajiweka yenyewe kwa zamu zote, hata kama kwa vyovyote vile kwamba wanajua ama hawajui. Wa East Africa, viongozi wote hao wa dunia wamekubaliwa, wamewekwa na Mungu. Na vizuri ujue juu ya jambo hili. Ndio maana anasema tunapaswa kuitii. Kwa nini? Kwa sababu imewekwa na nani? Usisahau ile Zaburi 119, 103 mstari wa 19 unaosema ya kwamba kiti chake cha enzi kiko juu, lakini anatawala wapi? Anatawala duniani. Ndio maana Daniel alimwambia nani Nebukadreza, akamwambia hivi, Mungu ndiye anaweka na Mungu ndiye anatoa. Na ukitaka kujua nenda ile sura ya 4 uone alimweka Nebukadreza, yeye akafikiri amejiweka mwenyewe, akamkabidhi matawala ya duniani, akafikiri ni jeshi lake lilivyo imara. Alipoleta kiburi, Mungu akatibua hapo kwenye akili, akabadilisha mfumo wa chakula, akamwambia upaswi kukaa hapa ikulu, nenda ukae porini. Na alienda kakae porini, mvua zinanyesha za kwake, jua la kwake, baridi ya kwake. Lakini uone cha ajabu, alimkinga, hakuliwa hata na sisimizi, wala hakushughulikiwa hata na mbu. Ilikuwa tu ni shule anafundishwa na akala majani. Yaani Mungu alibadilisha mfumo wa chakula wa tumbo lake, ukafanana na wasungura, ukafanana na wanani, ukafanana na wambuzi. Wewe nenda ule majani tuone kama utaishi. Na ni miaka 7, wanyama hawamgusi, wadudu hawamgusi, lakini hata mwenyewe naye anaona maisha yake ndio hayo, akili hazimo. Huku amefanya hivyo, huku amelinda na kiti chake ikulu. Baada ya miaka 7 kuisha, akamwambia sasa twende nikurudishe. Halafu akatuma na kuja kumchukua sasa, na akamrudisha kwenye kiti cha enzi. Ndio uone ile sura ya 4 anavyotubu mwenyewe, anasema nimejua kuna Mungu ndiye anayeondoa na ndiye anayeweka. Ninachorudia kusema ni kwamba hakuna dharura inayofanyika kwenye utawala wake hapa duniani eti yeye asifahamu. Usisahau anatangaza mwisho tokea nini? Tokea mwanzo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinazungumzwa katika Biblia. Mataifa yote ni mali yake na yeye anatawala duniani kila kitu. Utawala, kiti chake cha enzi kiko juu mbinguni. Hakuna mamlaka ambayo iliyoko duniani ambayo haijawekwa na yeye, na iliyopo duniani imeamuliwa na yeye. Kwa hivyo ni kusema hivi, huwezi leo kuifikisha dunia mwisho Wakati iko ndani ya utawala wa Mungu. Halafu useme leo kuna mwanadamu, kuna sayansi, kuna mabomu, sijui kuna nini kitaleta mwisho. Ni sawasawa na watu wanasema dunia hii itamalizwa na silaha za kinyuklia, hii vita kuu ya tatu ya dunia itamaliza dunia. Hawajajua tu Biblia, hakuna silaha ya mwanadamu itakayomaliza dunia. Ikiwa mwanadamu anaweza kumaliza dunia, maanake mwanadamu anaweza kumpindua Mungu. Sasa umuulize, ana silaha gani inaweza ikafika mbinguni? Kwenye jua lenyewe tu haiwezi kufika. Muulize, amejitahidi sana, amefika kwenye mwezi, na kwa sababu mwezi hauna nuru yake, una akisi kutoka kwenye jua. Kwa hiyo alipofika pale akajiona amefanya. Muulize, hata sayari nyingine tu hajaweza kufika inayofuata sayari hii. Anajitahidi kuchunguza aone kama anaweza kukimbilia kule. Sembuse jua, jua lenyewe tu hawezi kufikia, maana joto lake chochote alicho nacho kitayeyuka. Sasa kwenye sayari tu kufika kwenye nyota moja ya jua aishi pale hawezi kutua. Alafu leo ndio niambia anaweza kaenda mbinguni akapindua, atafanya kitu gani? Kwa hivyo mtu usipate wasiwasi, vita italeta, itamaliza dunia. Hii dunia haimalizwi na vita. Yaani kama ni vita hiyo, relax. Wazungu wanasema relax kabisa, nenda unywe maziwa yako, ulale vizuri. Kwa sababu haiwezi, hakuna silaha imetengenezwa na Mrusi, imetengenezwa na Muamerika, imetengenezwa na Mwisraeli, imetengenezwa sijui na Mwarabu, imetengenezwa sijui na Mchina, imetengenezwa sijui na mtu. Leta teknolojia yoyote ile, haiwezi pindua, haiwezi kufikisha dunia hii mwisho. Na vipindi vinavyofuata tutakuja kuangalia kwa undani vile Mungu anavyoeleza yeye mwenyewe nani analeta hatima ya dunia. Atabaki yeye aliyeumba mbingu na nchi. Hakuna. Hivi wanavyofanya hapa duniani ni mazingaombe tu ya wanadamu, yanatishia tu wanadamu wasiojua. Vipindi vitakavyofuata huko mbele utakuja kuangalia, utagundua kwamba hamna lolote, hawawezi kufikisha dunia hii mwisho, wala hakuna kitakacholeta mwisho. Eti kuna ugonjwa utaleta mwisho wa dunia? Hakuna, hakuna. Dunia hii haifikiwi mwisho kwa ugonjwa, kwa silaha za nyuklia ama za kibiolojia ama chochote, hakifikishi mwisho wa dunia hii. Mungu ndiye anayejua mwisho na ni Mungu ndiye anayeweza kuleta mwisho. Na yeye ameweka vizuri jambo hili anapolieleza katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, sura ya 21 na ule mstari ule wa kwanza. Sikia hapo anapoeleza hapo, Ufunuo sura ya 21 na mstari ule wa kwanza. Hebu soma.
Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Aha. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi Na nchi mpya.
Mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Mbingu za ngapi?
Za kwanza.
Na nchi za ngapi?
Za kwanza zimekwisha kupita.
Zimekwisha Sasa hebu sikiliza vizuri.
Wala hapana bahari tena.
Tulipokuwa tunasoma kwenye ile Marko 13 mstari wa 31, alisema mbingu na nchi zitafanyaje? Zitapita. Na hapo Ufunuo 21 mstari wa kwanza anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi Mpya.
mpya.
Sasa hiyo mbingu mpya na nchi mpya imejitokeza yenyewe. Nenda Isaya 65 na mstari wa 17. Isaya 65 na mstari wa 17. Uone haiji yenyewe hiyo. Nikaona mbingu mpya na nchi mpya, haijaja yenyewe. Hebu soma.
Anasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya.
Aha. Tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi Mpya.
mpya. Na mambo ya kwanza hayatakumbukwa.
Mambo ya kwanza hayatakumbukwa.
Wala hayataingia moyoni.
Wala kurudi kwenye moyo, katika akili ya wanadamu hayatarejea. Tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi Kwa hiyo unaposoma Ufunuo 21 mstari wa kwanza, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, haijaja yenyewe.
mpya.
Ni Mungu asema Bwana ndiye atakayeumba mbingu mpya na nchi mpya. Na usisahau amesema ile ya kwanza Mbingu na nchi ya kwanza imekwisha kupita, na yeye alisema itapita mbingu ya kwanza na ya pili, lakini ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Na unajua hii ndiyo hoja ya Mwanzo 1:1 inayosema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Na nchi, na ni yeye atakayepitisha ya kwanza na mbingu ya kwanza hiyo na nchi ya kwanza itapita. Halafu anasema nitaiumba mbingu mpya na nchi mpya. Sasa unaona anavyoifanyisha mpito wake. Anaruhusuje hii ya kwanza ipite? Anafanyaje ili ya kwanza ipite? Nakuja kuangalia neno hilo vizuri kidogo, lakini nenda Petro ya pili sura ya 3. Petro ya pili sura ya 3 usome mstari wa 10 alafu twende mstari wa 13. Alfabeti za hatima ya dunia. Anayeleta mwisho wa dunia ni Mungu. Ndio tuko kwenye hiyo, nani analeta mwisho wa dunia? Soma Petro ya pili sura ya 3 na mstari wa 10, alafu usome mstari wa 13.
Anasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Aha. Hiyo ndio siku ambayo anakwenda kutowesha sasa. Siku ya Bwana inakuja kama mwizi.
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu,
Mbingu zitatoweka kwa mshindo,
na viumbe vya asili vitaunguzwa
viumbe vya asili vyote vitaunguzwa na vitafumuliwa,
na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Sio tu mbingu itatoweka kwa mshindo, lakini pia na nchi, halafu na kazi zilizoko ndani ya nchi zitafanyaje?
Zitateketea.
Sasa angalia kazi za madaraja, kazi ambazo wanadamu wametengeneza za kujenga orofa kwenda juu. Yaani kazi zote za mwanadamu zitafanywaje, msomaji?
Zitateketea.
Zitateketea.
Mstari wa 15.
Mstari wa 13.
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu.
Ndio.
Kwa vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
Mbingu za sasa. Mbingu za sasa. Hilo uliosoma ni fungu la ngapi uliosoma hilo?
Na 15.
Nimesema la 13.
13.
Sio la 15.
Anasema
lakini tunatazamia nini?
kama ilivyo ahadi yake, Mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya.
Tunatazamia mbingu mpya na nchi nini?
Mpya.
Sasa hebu sikiliza kidogo ndugu zangu, ambaye haki yake yakaa ndani yake.
Amina.
Ndivyo anavyomalizia Petro.
Amina.
Yaani kama hiyo ni ahadi ya Mungu. Naomba nisikilize vizuri. Mungu ataiondoa mbingu hii ya kwanza na hii ya pili, lakini ameandika tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Na hii ya kwanza, mbingu na nchi ya kwanza, Biblia inasema vitatoweka. Lakini siku gani hiyo? Sio sasa hivi. Yaani hiyo inatoweshwa kwa moto. Moto utakula kazi ya wanadamu na kazi zote zitafumuliwa. Na hivyo inapomalizika anasema sisi tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo nani analeta hatima ya dunia? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtu asikudanganye eti itamalizwa na vita. Hakujawahi tokea silaha na haitatokea. Usisikie vitisho, wanatengeneza silaha, zikiachiwa hizo zitaramba dunia. Ni waongo. Mnanisikia vizuri? Mnasikia? Mara wanaambia kuna kitu wanaona angani, sijui kama mwamba utagonga dunia. Unajua usipojua ukweli utachemshwa. Niliwaambia kwamba wale wanaoweka akili zao kwa wanasayansi na mambo yanayohusu hatima ya dunia, alafu wanasikiza wanasayansi ambao hawana majibu, lazima mtajipa homa bure. Hawajui chochote. Yaani ukitaka kujua hatima ya dunia, ondoa akili yako kwa wanadamu, rudi kwa aliyeumba. Sasa watu wenyewe bado watu wanasema eti dunia hii ni imetokana na Big Bang Theory, halafu ikawa hivi na vile. Lazima dunia yake ya namna hiyo isambaratishwe na jiwe kutoka angani. Wakiona kimondo kikubwa wanafikiri kitagonga dunia. Wanakodoa macho kwenye Kwenye hizo senta zao za kuangalia mambo ya anga. Hii dunia haiendi kama iliyolewa, kwa maana ya kwamba eti itajigonga ipasuke. Tutaenda kuangalia vile Biblia inavyoeleza. Kama ni kulewa, inaenda kuelezwa kulewa kwake, sio yenyewe eti imetoka kwenye safari yake, kwenye ile orbit yake, eti sasa safari hii haiko kwenye muhimili wake wala haiko kwenye orbit yake, kwa hiyo inaenda kizigizaga. Ngoja uone vizuri, Mungu ameweka vitu vyote viko ndani ya utaratibu. Haitajigonga eti sambaratike, hakuna kitu hicho. Huo ni ubunifu tu wa adui, mwisho atufanyie kushika vitu ambavyo sio vyenyewe. Wala vitu vya silaha zote, watengeneze silaha wasitengeneze, hawatapata silaha itakayoharibu dunia na kuifikisha mwisho. Hakuna. Ni waongo tu. Wawe ni wasomi, wanasayansi, viongozi wa serikali, wakiwa watakueleza ya kwamba dunia hii hizo silaha zitaharibu dunia, itaangamizwa na silaha, ni waongo. Maana wanajitahidi kutaka kueleza kile ambacho hawaelewi. Huwezi haribu kitu alichoumba Mungu. Huwezi fikisha mwisho. Na Biblia inaeleza tu ya kwamba yeye siku ile atakapokuja ndipo atakapofumua kila kitu. Tafumua matangazo yote yanayotupatia taarifa ya Star TV, ya TBC, ya nani, ya zote hizo unazozipata hizo zote, siku hiyo vyote vitafumuliwa. Kwa hiyo usifikiri utatangaziwa na TBC. TBC yenyewe nayo itakuwa mochwari. Ukisikia kazi zilizomo zitafumuliwa, itabaki nini? Minara ya simu. Unafikiri watatangaziwa na mtu kwa njia ya simu kutoka mahala? Masete yaliyoko angani huko kote. Sikiliza, kazi zote za mwanadamu zitafumuliwa. Ndio hicho. Lakini habari njema ni hii, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yake yakaa ndani yake.
mpya
Kwa hiyo swali la kwanza ni hili, nani analeta hatima ya dunia? Hatima ya dunia italetwa na aliyeiumba. Swali linakuja la pili, kwa nini aifikishe mwisho hii ya sasa? Kwa nini? Naomba sasa usikilize ili umuelewe Mungu kwa nini anafanya vile. Rudi Ufunuo sura ya 21 afu sura mstari wa 2 mpaka mstari wa 6. Soma. Soma tunapoingia kujibu swali la pili, kwa nini Mungu alete hatima ya dunia na alafu ndiye aliyeumba? Kwa nini?
Mstari wa pili.
Mstari wa 2 hadi wa 6, Ufunuo 21.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Sawa, kwa Mungu, Kwa mumewe.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Ikisema, pamoja na wanadamu, ndio, watakuwa watu wake, atakuwa pamoja nao, atafuta kila chozi katika macho yao,
wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, Mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya.
Akasema, Nayafanya yote kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba, maneno hayo ni amini na kweli.
Kaniambia, andika Yohana ya kwamba Maneno haya ni ndio kweli.
Akaniambia,
Komea hapo. Andika Yohana, yaani huu ni ukweli. Maneno hayo ni amini na kweli. Sikiliza ndugu zangu, hatuzungumzi vitu vya kufikirika hapa. Tunazungumzia mafunuo ya neno la Bwana Mungu ambaye ni kweli na ni amini, kwamba yote yatafanywa kuwa mapya. Na amesema kwa nini anaifikisha hii ya sasa mwisho? Kwa sababu atafuta kila machozi, kila huzuni, kila kilio, havitakuwapo tena.
Ni vizuri ujue kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu anaumba ile Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Halafu sasa ufafanuzi unafanyika. Anapofika ile Mwanzo 1:31, Biblia anasema Mungu akaona kuwa kila kitu alichokiumba na tazama ni chema sana. Halafu sura ya 3 inaeleza uharibifu wa dhambi ulivyoingia. Kwa hiyo karibu. Kwa nini haifikishe mwisho? Dunia imeharibiwa. Na yeye kwa tabia yake ilivyo hawezi ruhusu dunia iharibiwe hivyo. Kwa hivyo anapokwenda kuharibu hii ya sasa ni kwa sababu ya tabia yake ya upendo, tabia yake ya wema, ana chip in, yani anaingilia kati ili kunusuru uharibifu huu. Wakati sisi tunaona ya kwamba mbona kama anataka kuwakatili, lakini usisikiliza vizuri, anaingilia kati ili mambo haya ya kwanza yapite. Hataki kilio kisikike, huzuni ziwepo kwenye dunia, maana haukuwa mpango wake. Dhambi ilipoingia ikaleta hayo. Ndio maana anasema tazama na yafanya yote kuwa mapya. Nenda Isaya 24. Isaya 24 usome ule mstari wa 4 hadi wa 6, alafu tusome mstari wa 19 na mstari wa 20. Hebu soma.
Isaya 24
usikie anavyoeleza dunia hii
mstari wa 4
jinsi ilivyoathirika. Hebu soma mstari wa 4 hadi wa 6.
Dunia inaomboleza, inazimia, maana Bwana amenena hilo.
inaomboleza, inazimia, Amenena yeye.
Ulimwengu unazoofika, unazimia, Watu wakuu wa dunia wanadhoofika,
unazidi kudhoofika, unazidi kuzimia. viongozi wa nchi nao wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi,
imechafuliwa
kwa watu wanaoikaa.
Mimi huwa nasikitika naposikia watu wanasema eti tabia ya nchi, eti tabia ya nchi, tabia ya nchi ina tabia gani? Tuichafue dunia afu tusingizie nchi ndio ina tabia yake. Hiyo yote ni katika kutokukubali. Wenye shida ni sisi. Yaani mwanadamu hataki aseme sisi ndio tuna shida, anasema tabia ya nchi. Nani hao hao viongozi wa dunia hii, wasomi wa dunia hii, wakishayakoroga wanatuletea tabia ya nchi ili tuwaamini ni ya nchi, sio ya kwetu wanadamu, ni ya nchi. Nchi inaharibikaje tabia? Hebu soma vizuri tena, rudi hapo sikie Biblia inavyoeleza. Wanaoharibu dunia hii sio nchi yenyewe inayoharibika. Soma usikie.
Mstari wa 5. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Imeharibiwa, imechafuliwa na wanadamu.
Kwa maana wameziasi sheria.
Kwa nini? Moja, wameziasi nini?
Sheria.
Wameasi sheria.
Wameibadili amri.
Wamebadili amri.
Wamelivunja agano la milele.
Wamevunja agano lake milele.
Ndiyo sababu laana imeila dunia Hii.
hii. Inachoendelea sasa hivi ni laana inakula. Hivi ninyi mnawezaje kuamini watu wazima wamesoma alafu anakuwa mwanamke na mwanamume alafu wote ni wanaume kama sio laana? Unaweza kuaminije? Alafu hao ndio viongozi wetu wa nchi hao. Eti viongozi wa mataifa ya dunia hii, wasomi wenye nguvu za kiuchumi. Yaani ni mwanamume huyu na huyu ni mwanamume na wanajipanga mbele za watu bila hata aibu. Eti kuna mke na mume hapa. Si ujue ni laana ni nini, kitu gani hicho? Hao ndio wanaotegemewa kuongoza nchi. Hao waliolaaniwa wasiojua hata jinsi ya kike na ya kiume ndio viongozi wa dunia. Halafu mtu naye analeta kampeni, naye anahamasisha haki za wanadamu. ABC, alfabeti za hatima ya dunia. Yaani hiyo yote ni laana. Tukiona mtu mzima yuko hapo, hiyo laana tu hii. Unawezaje kusifia pombe kama sio laana? Maji taka. Na kinakuwa kinywaji unaweka mezani kabisa unakunywa. Unabadilisha pua kuwa bomba la gari moshi. Unavuta sigara kabisa. Ni laana tu hiyo. Ni kitu gani? Biblia inaeleza vitu vya ajabu. Yaani kwa sababu wameasi sheria ya Bwana, wameabadili amri, wamelivunja agano, ndio maana laana inakula dunia. Halafu ikishatukula sisi tunajifanya sisi ni wazima. Tabia ya nchi. Huyo tabia ya nchi simtuletee tumuone ni nani huyo.
Na Ibilisi anataka tuaminishe kwa vitu ambavyo sio vya kweli, tubaki tunasema tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi. Malizia mstari wa 6.
Anasema ndio sababu laana imeila dunia, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Laana imeila dunia, Wameonekana kuwa na hatia. Sisi ndio tuna hatia, sisi wanadamu.
Ndiyo sababu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Wameteketea, wakawa wachache tu. Ndio maana tunateketea kwa magonjwa, tunateketea katika vita, ni laana tu. Wewe unateteaje uhai wako kwa kuharibu uhai wa mtu mwingine? Kama sio laana ni nini? Hapo unafanya haki kitu gani? Ndio maana siku moja nilizungumza kwamba unawezaje kukaa vikao vya kuzuia vita wakati unatengeneza viwanda vya kutengeneza silaha? Hizo silaha ni za kupiga pundamilia. Usanii. Utengeneze silaha. Mimi ningeelewa tu kama wangesema marufuku silaha kutengenezwa, hizo zilizopo tuziteketeze, ningejua hao wako serious. Bajeti za nchi za dunia hii wasiotengeneza wameweka bajeti ya kununua silaha. Nini maana yake? Maana yake hata anapokaa kwenye vikao hata wenyewe wanajua hakuna mwenye mpango wa kuondoa vita. Kwa hiyo tujipambe, tujipange vizuri, akitokea tuwe na silaha. Ingelikuwa hivyo vikao ni vya kweli, viongozi wetu wa nchi wanakaa vikao kama vile na wanaona kweli hapo kuna utashi wa kutokuwa na vita, kusingekuwa na bajeti ya kununua vifaa, kununua vifaru, kununua ndege za kivita, kununua manuali, kununua hiki na kile. Nchi zisingekuwa na bajeti hizo, lakini wasioweza kutengeneza wameweka bajeti ya kununua silaha. Wale wanaotengeneza bado wanasema amani amani, lakini wao wanatengeneza, wanaendelea kununua mapanga, visu, nyembe. Alafu wakudanganya eti oh, amani amani. We, kila mtu anasema akili ya kuambiwa changanya naye ya kwako. Hiyo kauli ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ndio kila mtu anafanya. Hiyo ni ya kuambiwa hiyo. Na wewe changanya na ya nini? Kwako. Hicho anachosema laana imeila dunia hii kwa sababu ya wanadamu ndio wameinajisi. Soma mstari wa 19 na mstari wa 20. Isaya 24. Anasema
dunia kuvunjika inavunjika sana.
Inavunjika sana.
Dunia kupasuka inapasuka sana.
Inapasuka sana.
Dunia kutikisika imetikisika sana.
Imetikisika sana.
Dunia inalewalewa kama mlevi.
Yaani imelewa kama mlevi. Sio yenyewe ambayo haijui orbit yake, ila wakazi ndio wamekunywa. Sijui ni mbege, sijui ni ulanzi, sijui ni nini, lakini wamelewa. Soma msomaji.
Nayo inawayawaya kama machela.
Kama mgonjwa kwenye kitanda cha mgonjwa, machela.
Na mzigo wa dhambi zake utaielemea.
Nini imeelemea dunia? Mzigo wa dhambi.
Nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Na Itaanguka haitainuka tena. Ni kwa sababu ya dhambi inayolemea. Mungu ameweka ahadi ya mbingu mpya na nchi mpya. Ndio maana nasema anaweka hiyo mbingu mpya na nchi mpya ambao machozi hayatakuwepo, vilio havitakuwepo, maombolezo hayatakuwepo. Ngoja niwaambie kitu cha pekee ni hivi, hakuna mamlaka ya dunia, hakuna serikali ya dunia itakayotibu kulewalewa kwa dunia na kuwayawaya kwa dunia. Hakuna wataalamu watakaozuia ukatili dunia ikamalizika, wakaondoa rushwa, rushwa ikaisha, wakaondoa dhuluma, dhuluma ikaisha. Dunia hii hakuna serikali, hakuna mamlaka itakayoweka stop kwenye maasi katika jamii. Naendelea kusikiliza vizuri Biblia inachokieleza. Usijitumainie ufeki kwamba kuna serikali za dunia zitaondoa kilio, zitaondoa maombolezo, zitaondoa huzuni. Usitapeliwe na uongo. Hii dunia iko kwenye non-stop movement. Hii ni unstoppableness of God. Mungu akieleza hii inaserereka, alafu wewe unasema ninaikinga, ninakinga isiserereke. Wewe una kifua cha kuikinga dunia hii? Umeshindwa kuweka kifua mbele ya Samtera, ndio uweke mbele ya dunia? Kapanue kifua basi kwenye Samtera, useme leo gari hii haipiti, alafu tutakuona kwenye taarifa. Mheshimiwa Lowassa alisema huwezi kuzuia mafuriko kwa nini? Kwa mkono.
Eti mafuriko yanakuja, wanasema naweka mkono. Ha, hii dunia iko kwenye kuteremuka, na anasema imelemewa na dhambi. Shida ya dunia hii sio kwamba haina wasomi, sio kwamba haina watu waliosoma political science. Tutakuwa na watu waliosoma juu ya utawala, lakini watavuruga. Tutakuwa na wanasayansi waliosoma afya ya mwanadamu, lakini watakuwa walevi na wavuta sigara. Tutasoma watu waliosoma elimu ya jamii na maadili, lakini watakuwa wabakaji na wazinzi. Ngoja niwaambie ndugu zangu ya kwamba shida sio elimu. Tuna wasomi wenye elimu na tuna watu wenye vitengo mbalimbali, ila hawajawahi pata elimu inayotoa dhambi ndani yao. Hata wakienda kuishi kwenye mwezi, wataenda juu ya kwenye mwezi wakiwa na dhambi ndani. Kwa hiyo wanasema wafanyeje sasa? Wanafanya sehemu yao. Ndio aliyosoma ile Warumi ya kwamba hata mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu, nao imewekwa na Mungu kwa ajili ya mema. Na ndio maana mbingu zitawashangaa viongozi wa dunia na wa nchi ambao hawatafanya mema kwa raia, wakati Mungu amewaweka wasaidie kwa ajili ya raia. Ila iko kwenye mteremko, inaenda. Hakuna bingwa wa kuizuia isiteremke, kwa sababu kama wewe unaweza, basi una uwezo wa kutibu dhambi zao. Na kwa nini? Maana wamesema wameasi sheria, wamelivunja agano, halafu wamebadili amri. Sasa utibu yake ni nini? Ni mpaka uwawezeshe kurudi pale. Hatima ya dunia hii ni ya kweli kwa sababu ya uasi na dhambi ndio imeremea. Kwa hivyo wakazi wamelewa na ni wanawayawaya kwenye machela. Kwa hiyo Mungu hawezi ruhusu alichokiumba kiishi hivyo siku zote. Ndio maana ameahidi kuweka mbingu mpya na nchi mpya. Neno la Kiyunani anapolitumia, hata ukienda ile Marko 13:31 tulisoma, alafu ukaenda pia kwenye Ufunuo 21 mstari wa kwanza, na ukaenda anaozungumza mbingu mpya na nchi mpya, lile neno mpya, Wayunani wana maneno mawili, moja inaitwa kainos, jingine inaitwa neos. Kainos ndio neno lililotumika pale. Kainos ina maana upya wa kitabia, upya tofauti na ilivyokuwa wa hali. Ndio neno tumika kainos. Hajatumia neno neos. Neos inamaanisha ni kipya kwa maana ya kwamba hakikuwahi kuwepo at the point of time. Kwa hiyo unapokileta kitu ambacho hakikuwahi kiwepo ndio inaitwa neos. Yunani anatumia neno neos. Ukiona ile Yesu anatumia ule mfano divai mpya, kiriba kipya, anazungumzia neno neos, lugha ya Kiyunani. Ina maana ya kwamba hakikuwepo, kinaletwa kingine kabisa ambacho hakijawahi kuwepo, ambao Walatini wanaitwa ex nihilo, something what was not existing, hakikuwepo. Lakini ukitumia neno kainos, maana yake una recreate, unaumba upya kile kilichokuwepo tayari. Bring something new out of what was there. Kwa hiyo ina maana dunia hii sio kwamba itasambaratishwa, ila ataiumba hii hii upya. Haleluya! Hii ndiyo anayozungumza, na ndio maana itashughulikiwa na moto. Moto ni adui wa kila kilicho kichafu. Ametumia neno neos. Hata Petro anaposema kwamba tunatazamia mbingu mpya, ametumia neno kainos, sio neos, kainos. Ufunuo na akatumia neno kainos. Yesu naye akatumia kainos. Hicho ndicho tunahitaji kufahamu. Kwa hiyo Mungu ataiumba hii dunia tena iwe ilivyokuwa kabla ya dhambi. Kwa hiyo kwa nini Mungu anaifikisha mwisho? Anapoifikisha mwisho, lengo ni hili, anafikisha mwisho wa mzigo wa dhambi. Sio dunia yenyewe iyeyushwe, iondolewe, ila dhambi ndiyo itakayoteketea na kazi zote zilizotokana na dhambi zitateketea. Ndio maana ukienda kwenye Malaki itakuwa majivu. Sio dunia ndio itawaka, ila kazi zote za wanadamu na kilicho, Petro amesema chochote cha asili pamoja na kazi ya mwanadamu vitateketea na kuyeyuka. Halafu ndipo sasa aiweke tena sawa kama ilivyokuwa Mwanzo 1:1.
Na wakati inafikia mwisho, imebaki neno moja aliyosema, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Sisi hatusemi hivi kama wahanga watakaoporomoka na dunia hii. Tunaieleza hii kama watu wenye matumaini ya kuwepo kwa mbingu mpya na nchi mpya, na tunaitazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yake yakaa ndani yake. Nani analeta hatima ya dunia? Ni Mungu mwenyewe. Kwa nini anafanya hivyo? Anacholeta hatima ni dhambi, halafu aiweke tena kama plani yake ya tangu mwanzo. Kwa hiyo hatuzungumzi habari ya alfabeti za hatima ya dunia kana kwamba hatuna nuru mbele. Yaani dunia inapokwenda kufikisha mwisho dhambi, wote waliomwamini, Biblia inaeleza ya kwamba atafuta machozi, atafuta kilio na maombolezo. Na Mungu ameahidi, amesema hivi, andika Yohana, maneno haya ni ya kweli na amini. Hii ndio tumaini tuliyobaki, ahadi tunaitazamia mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo kuna hatima ya hii dunia, halafu inapofikia mwisho inaanza mwanzo wa maisha ya dunia mpya na nchi mpya yasiyo na dhambi. Hili ndio tumaini tuliobaki nalo. Na kama ni shauku yako, hebu nyosha mkono kwamba Mungu anisaidie nami kutazamia hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Nyosha tu mkono wako. Na wewe unayenipata kutokea mbali, kama ni shauku yako uitazamie mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yake yakaa ndani yako, nyosha pamoja na sisi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Wakati unakwenda kufikisha mwisho dunia hii ya dhambi, utakapoiondoa dhambi, umeahidi kutengeneza sehemu nzuri sana katika dunia hii ikiwa mpya na mbingu mpya ambayo haki yako yakaa ndani yako. Sisi tumenyosha mikono yetu kwa sababu tunaingojea ahadi ya mbingu mpya na nchi mpya. Tubariki na asante kwa ukweli huu katika jina la Yesu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tukutane kesho majira kuanzia saa 9. Bwana awabariki na watunze.